What's up my people, what's up everybody, this is Get to Know through your best and number one YouTube channel ya Rick Media. Hapa ni sehemu pekee ambapo unapata nafasi ya kujifunza mambo mengi ambayo wewe hauyafahamu. So kazi yetu sisi ni kuingia chimbo na kupata zile exclusive things na vitu vilivyopo kisiri zaidi ambavyo wewe hauvifahamu. Kupitia Get to Know ya Rick Media unaweza kujifunza mambo haya yote. And today tumekuandalia vitu ambavyo hauvifahamu kuhusiana na Freemason. Najua umekutana na hili neno sana na umelisikia sana mambo mengi sana kuhusiana na hii secret society na mambo mengi kuhusiana zaidi na Freemason. Kuna watu wengi ambao wametuhumiwa kuwa katika chama hicho cha kishetani ambacho kama watu wanavyosema wenyewe kwamba ni chama cha kishetani kutokana na mambo yao ambao wanayafanya kwenye jamii na kusababisha mambo mengi maovu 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 kupitia Freemason. So today nimekuandalia vitu ambavyo hauvifahamu kuhusiana na Freemason. And number one, Freemason sio jamii ya kificho, sio secret society. Hii ni moja kati ya vitu ambavyo havifahamu kuhusiana na Freemason. Freemason sio jamii ya kificho. Mtu yeyote anaweza kutangaza kwamba yuko Freemason. Nikukumbushe tu kwamba kulikuwa kuna kiongozi wa Freemason hapa Tanzania alikuwa anafahamika kwa jina la Andy Chande ambaye alikuwa na asili ya Kihindi na aliweza kufariki dunia kama kitu mwaka jana hivi au mwaka juzi aliweza kufariki dunia. Sina takwimu rasmi kabisa, lakini kama mwaka juzi au mwaka jana aliweza kufariki dunia huyu Andy Chande, na yeye alikuwa ni kiongozi na alikuwa anatamka kabisa kwenye hata vyombo vya habari na alishahojiwa sana kuhusiana na chama hichi na alisema kwamba yeye yuko ndani ya Freemason. Lakini ukiachilia mbali kwamba sio secret society, mtu anaweza kujitangaza, lakini hauruhusiwi kuweka wazi masharti yaliyopo Freemason. Hamna mtu ambaye atakwambia kwamba Freemason, ili uwe Freemason basi unatakiwa uwe hivi, ila ukiingia huko ndo unakutana nayo yenye masharti yao. Namba 2, rais wa kwanza wa Marekani George Washington alikuwa Freemason. Namba 3, inakadiriwa kuna zaidi ya Freemason milioni 6 duniani. Yani ukizungumzia idadi ya watu ambao wapo katika society hii wanafika milioni 6 kwa sasa hivi duniani. Namba 4, moja kati ya masharti ya Freemason ni kuamini katika Mungu. Japokuwa tafsiri hii imekuwa ni giza kwa watu, ina maana gani? Kwa kuwa matendo ya Freemason sio ya kumpendeza Mwenyezi Mungu, tunafahamu hivyo kutokana na makafara mbalimbali ambayo yanasadikika kutolewa na society hii, lakini kwa upande wao wenyewe wanakuambia kwamba lazima uweze kuamini katika Mwenyezi Mungu kupitia Freemason, wanachokisema wao, lakini ukiangalia vizuri kwa matendo yao hayampendezi Mwenyezi Mungu. So kauli hii imekuwa ni tata kidogo kwa jamii kueleweka moja kwa moja, lakini waliopo ndani ndio wanajua nini wanamaanisha kutokana na kauli hii. Namba 5, masharti ya kuwa Freemason Marekani. Ili uingie lazima upende mwenyewe, uamini katika Mungu, umri kati ya miaka 18 mpaka 25. Lakini watoto wa watu ambao wako ndani ya chama cha Freemason wanaitwa Lewis, wao hujiunga wakiwa wadogo sana. So kama wewe ni Freemason, mtoto wako atakuja kuwa Freemason pia, lakini atajiunga katika umri mdogo sana. Na wale watoto wadogo wa member wa Freemason wanafahamika kwa jina la Lewis. Namba 6, William Morgan alikataliwa kujiunga Freemason miaka ya 1800. Baada ya hapo aliandika kitabu cha kufichua siri mbalimbali zinazohusu Freemason. Baadaye alikuja akapotea ghafla na hajawahi kupatikana. Namba 7, kiongozi wa Kijerumani Adolf Hitler aliamini Freemason ni mali ya Waisraeli, na inakadiria kwamba Freemason kati ya 80,000 mpaka 200,000 waliuawa kipindi hicho katika uongozi wa Adolf Hitler. Kwa upande wake alikuwa anaamini kwamba Freemason ni kama propaganda ya Waisraeli na inamilikiwa pia na Waisraeli. So yeye kwa upande wake aliweza kuteketeza zaidi ya Freemason 80,000 mpaka 200,000. Hizi ni estimation tu ambazo watu wameziweka katika written records mbalimbali kwamba Adolf Hitler alikuwa anachukia sana watu ambao wapo katika taasisi hii ya Freemason. So hivyo ni vitu ambavyo ulikuwa hauvifahamu kuhusiana na Freemason, ni vitu 7 tu. Najua kuna mengi sana umeyasikia, lakini hivyo ni vitu 7 tu ambavyo wewe hauvifahamu kuhusiana na Freemason. Weka chini hapa nimesahau kipi, lakini pia ungependa kwenye Get to Know next session tuweke kitu gani kwenye Get to Know, unataka kufahamu kitu gani kiundani zaidi, weka comment yako hapa chini, lakini pia usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media ili uzidi kupata info mbalimbali za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. I'm out.